Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, ratiba yetu inaendelea na ni fupi, sio ndefu, hivyo nitamuomba ndugu yetu Sheikh Mazinge kwa niaba ya wahadhiri wote wa mihadhara Tanzania nzima na East Africa atoe salamu zake. Falyatafadhal mashkur. Sogeza mbele.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Watukufu wa Islamu, kwanza nimeshangaa mimi binafsi kunipa nafasi hii mbele ya vigogo vilivyokuwa hapa, lakini sijashangaa zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo. Watukufu wa Islamu, kikubwa ni kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Namkumbuka Baswale mwaka aliyofungwa ndugu yangu Dibagula kwa kusema Yesu ni Mungu Morogoro, yeye ndio aliyehakiki maandamano. Tumefanya maandamano saa 6, saa 8 Dibagula akawa ameachiwa na mahakama. Hilo sintolisahau mimi mpaka naingia kwenye kaburi. Kwa hiyo shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumuombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umlaze marehemu Sheikh Baswale mahali pema na muhifadhi na umpe kauli thabiti. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini ningependa nikushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa na kina Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa mwongozo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ali Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake, lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndiyo mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana Sheikh Msallam, naomba utoe salamu. Falyatafadhal mashkur.
Kwa niaba ya watu wa Pemba huko na Zanzibar tena utoe walau salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shekhe wangu Musa Kundechai, nimeambiwa nije nitoe salamu na salamu nimeshatoa, lakini cha kuongezea baada ya salamu, mimi ninamfahamu Shekhe Ali Basaleh, nimeonana naye kwa mara ya kwanza mwaka 1985 na nimeonana naye kwa shida. Natoka kwetu Unguja na kwenda Dodoma masomoni. Nilikuwa nina shida, nikaelekezwa kwake, nikaonana naye Masjid Idrisa, akanitatulia shida yangu. Nimekuwa na mazoea naye tangu hapo mpaka Allah akachukua kiumbe chake. Tunafahamiana vizuri. Sifa alizosifiwa hapa sio za kubuni, ni mtu mkarimu, mtu aliye karibu na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki umri wake na ayakubali katika mazuri ya matendo yake na amsamehe makosa yake, na sisi atupe hatima njema, tukaonane mahala pema peponi. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna watu ambao mashuhur na tumezoea kuwaona walishazungumza kabla ya umati huu kufika. Si mwingine katika kwa niaba ya Yemen Community Sheikh Abdullah Bawaziri ameshazungumza tayari, na kwa niaba ya Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Ndauga ameshazungumza tayari kabla. Kwa hiyo insha Allah wametosheleza kabla wao. Taarifa, mashekhe wawili mashuhur kutokana na muda wamepewa nafasi umma huu utakapokuwa makaburini wao.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunatumia fursa hii fupi kwa sababu na nina hakika kwamba muda tuliokuwa nao ni mfupi, ni mahdud, na tukilinganisha vile vile na huyu ambaye amekuwa ndiyo sababu ya sisi kukusanyika hapa na kumtia katika mabega yetu, kumpeleka katika nyumba yake ya mwanzo miongoni mwa mambo ya nyumba za akhera, ni mtu mwenye nafasi yake nzito kweli kweli katika Uislamu wetu na katika dini yetu na katika jamii zetu. Kwa maana hiyo tutosheke kwa machache tu ambayo yatakuwa yamezungumzwa kiuwakilishi, tukiwa kama ni Hayatul Ulama Almuslimina fi Tanzania, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Mimi kwa niaba ya Hay'a nikiwa ni mwenyekiti na vile vile nikiangazia kwamba marehemu shekhe wetu Shekhe Ali Basaleh amekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya islah ya Hay'a kwa muda wote mpaka alipofikia maradhi kuwa amemzidi zaidi, hasa ya kutokusikia. Ikabidi akatuomba kwamba nafasi hii sasa itakuwa ni vigumu kwa sababu ile kazi yake hawezi kuifanya vizuri, ndipo akateuliwa mtu mwingine. Ni mtu ambaye tumeishi naye muda mrefu sana, na mchango wake katika Hayatul Ulama ni kwamba uko wazi kwa sisi wanadamu, pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa chache la kuzungumza ni kuhusiana na yale hasa ambayo shekhe huyu ameishi nayo. Huu ni wakati wa kuzungumza yale ambayo shekhe huyu alioishi nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema sisi tutahuisha hao mauti na tutayasajili na kuyaandika maqaddamu, walioyatanguliza watu hawa, wa atharahum, na tutaziandika athari, alama walizoziacha. Na vyote hivi vimedhibitiwa katika kitabu bayana. Sasa katika aya hii, miongoni mwa watu ambao wana nafasi ya kuzungumzwa hapa ni shekhe wetu huyu aliolala pale, Sheikh Ali Basaleh. Nani asiyejua juhudi za jinsi gani Sheikh Ali Basaleh alivyoumaliza ile tafnidi umrihi, alivyoumaliza umri wake katika kila wakati kushughulika na mambo ya am, mambo ya Kiislamu, mambo ambayo yanayotarajiwa kuupeleka mbele Uislamu na kuutetea Uislamu. Kwa hiyo athari yake na wale ambao waliorithi kazi yake na mfano wake ni athari ambayo shekhe huyu ameiacha. Hili ni jambo muhimu kweli kweli. Tunaamini kwa kutawassal na hili, tuna amali hii, tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala atampokea vizuri, kwa sababu aliyafanya mwenye kayafanya mambo lazim kwake yeye, lakini kafanya mambo mutaaddi yanayoambukiza kwingine, ambaye ni athari itabakia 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 milele na iko wazi wala haina matatizo. Lakini vile vile anasema Mtume sallama, almu'minu ilfun ma'luf, ilfun ma'luf. Anasema fala khaira fi man la ya'lafu wala yukhla wala yu'laf. Muumini, kaida ya muumin ni ilfun ma'luf, anazoea anazoeleka. Hakuna kheri kwa mtu ambaye haweki mazingira ya kuwazoea watu na vile vile haweki mazingira ya kuzoeleka. Hakuna kheri kwa mtu kama huyu. Vile vile tukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasifu wa mtu huyu, vile vile tunakuja kwa shekhe wetu yule aliyolala pale nyuma, yumo ndani ya wasifu huu ambayo ni wasifu ambao ni miongoni mwa mambo muhimu ya kumuiga shekhe yule. Nani asiyefahamu kwamba Sheikh Ali Basaleh, hivi kuna kundi gani fia, hivi ni kundi lipi linaweza likasema kwamba halijapata kukaa na Sheikh Ali Basaleh? Kundi lipi? Sawa sawa kundi la wasomi, sawa sawa kundi la watu wa kawaida tu, sawa sawa kundi lenye fikra ambayo ni fikra nzuri. Yaani katika hali yote unavyojua wewe, Sheikh Ali Basaleh ana mchango wake na amekuwa katika kundi hilo. Ukimuona pale mchango wake ni mkubwa na elekezi zake ni kubwa katika hali ya kuhakikisha kwamba Uislamu unafahamika vizuri na Uislamu unakwenda mbele. Huyu ndio Sheikh Ali Basaleh ambaye tunayemfahamu na tunazungumza machache ambayo tukiwa kama haia tunamfahamu. Ni mengi sana ambayo siwezi nikazungumza. Tukija kule upande wa Tampro kule, jinsi gani alivyokuwa ni mstari wa mbele kuasis ile nini zaka Baitul Mal, jinsi gani alivyokuwa mstari wa mbele na mpaka yeye kuhudhuria katika mgao wa mwanzo wa pesa zile alikuwa na almarhum Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Sasa ni mambo mengi kweli kweli, mimi ukweli sina mengi ya kusema isipokuwa tu nimejaribu kudonoa, lakini kubwa zaidi ambaye ni athari Sheikh Ali Basaleh aliyoiacha ni kutufundisha sisi umuhimu wa kuutumia muda tuliokuwa nao katika kujitahidi kuzoeleka na kuwepo na kuishi na watu wa matapo tofauti, watu wa fikra mbalimbali, wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, wenye uelewa fulani, wasiokuwa na uelewa fulani. Shekhe, hii ni amali ambayo sio amali nyepesi sana, mtu kujitahidi kutia mchango wake katika kila kundi. Hii ilfun maaluf, sifa hii shekhe huyu ameishi nayo, na ndiyo maana athari yake imekuwa ni kubwa kwa ambayo imebakia katika jamii yetu. Ndugu zangu, mimi kubwa zaidi tu kwa kutawassal na amali njema hizi, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala Ampokee na ampokelee, ampokee vizuri, na Allah amzidishie katika daftari lake zuri, na Allah amsamehe katika utelezi mdogo mdogo wa kibinadamu, manake mwanadamu hakosi kuteleza. Na kwa sababu wapo wazungumzaji ni wengi watakazungumza, basi inshallah mimi nitosheke na hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asante sana kwa kuwasilisha kilima nzuri Sheikh wetu Sheikh Abdallah Ndauga katika msiba huu mkubwa, na bila ya kupoteza muda tukiwa tunawasubiria na baadhi ya viongozi na waumini mbalimbali hivi sasa, kwa niaba ya Yemen Community tamkaribisha kwenu Fadilatu Sheikh Abdallah Bawazir ambaye amekaa naye sana Sheikh Ali Basaleh katika mienendo mingi ya kielimu, ya kidawa na ya kidunia. Anamfahamu uzuri zaidi mwenzake. Kwa hiyo nakuomba Sheikh, kwa idhini yako, ikiwa huwezi kusimama, spika italetwa tu, alimradi ili upate kuwa comfortable. Mpelekee Sheikh pale.
Bora kusimama. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Kwa hakika katika mikutano yote tunayofanya kuna mikutano mingi, na huu ni mkutano mmojawapo katika mikutano muhimu. Huu ni mkutano muhimu zaidi kuliko mikutano yote tuliyozoea kuhudhuria, kwa sababu mkutano huu una mazingatio makubwa sana. Mkutano huu una mazingatio ambayo hayapatikani katika mikutano mingine. Katika mazingatio ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi ulimwengu mbili, katuumbia alamu shahada na katuumbia alamul ghaibi. Huu ulimwengu tulionao hivi sasa tunaoishi, huu ndio alamu shahada, na huwezi kuishi katika ulimwengu huu mpaka kwanza utangulia katika ulimwengu alamul ghaib. Na sote tulikuwepo katika ulimwengu huo, katika alamu dhar. Na Allah anatuambia hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hakika kimepita kipindi kirefu kwa mwanadamu, alikuwa hataji mwenyewe, hajui yuko wapi, yupo katika alamu dhar. Baada ya hapo tunazaliwa na wazee wetu, tunaingia katika ulimwengu huu wa alamu shahada. Baadaye tunarejea tena katika alamul ghaib, na huu ni msafara mrefu sana, msafara wa kutoka alamu shahada, ulimwengu wa vitu vinavyoonekana, kwenda katika ulimwengu ambao anaijua hakika yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masafa marefu sana, msafara mrefu ambao unahitaji nini? Zawadi, unahitaji matayarisho. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa hiyo kwa mazingatio haya ni kwamba yote tunayofanya hivi sasa katika mambo ya kheri katika ulimwengu wetu huu wa alamu shahada, Ni kwa ajili ya kujitayarisha kwenda katika huo ulimwengu wa alamul ghaib. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Lakini pia katika ulimwengu huu baada ya kuondoka, baada ya kuwa umejitayarisha tayari kwa ajili ya ulimwengu unaokwenda, unatakiwa uache kitu kizuri katika ulimwengu wetu huu, uweke kitu cha kukumbuka katika ulimwengu huu. Na falsafa nzuri ni ile ile ya Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, uache jambo ambalo watu wataongea kwa kuhusu wewe, jambo zuri, watu wakuseme vizuri mambo yako ya kheri unayafanya. Siwezi kusema mengi mimi kuhusu Ali Baswaleh. Ali Baswaleh nimekutana naye katika safari za kheri, katika safari ya ilmu, na yeye ni mmojawapo katika walionishawishi kutoka Tanga kuja hapa kuhudhuria mihadhara alipokuwa anashirikiana na almarhum Sheikh Abud Maalim. Hapo ndipo tunaanza kujuana mpaka tukawa tunaishi pamoja mpaka muda huu, na taarifa yako hatujagombana hata siku moja, hatujagombana hata siku moja. Tumeishi hivi hivi masikilizano mpaka katika umri wetu huu. Na kazi zake nyingi mnakumbuka, kawahi kufungwa Ali Baswaleh kwa ajili ya kutetea haki, na huko Mombasa Ali Baswaleh pia alitaka kufungwa akakimbia. Lakini huu si wakati wa kuzungumzia kila kitu kwa mtu ambaye kwamba ana historia ndefu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie husnul khatima kwake yeye Sheikh Ali Baswaleh, na sisi vile vile atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaykum.